Sayyidina Abubakar Siddiq baada ya hadithi aliweza kumwambia Bwana Mtume Muhammad, inna izari, hii akashikilia kwa amevaa shuka wake au msuli wake, anamwambia inna hadha izari, anamwambia Bwana Mtume, hakika msuli wangu uliovaa Bwana Mtume huu, sawa, yastarikhi, unaenda chini sana. Sasa ukishaenda chini sana unachukua mpaka yale uchafu ukiwa unatembea. Sasa inakuwaje ya Rasulullah? Ili niwe salama mpaka niushikilie msuli, inakuwaje ya Rasulullah nisiuvae? Anamuuliza Sayyidina Abubakar Siddiq alikuwa anavaa nguo inayovika sawa chini, ndio maana anamwambia Bwana Mtume, nguo yangu nikivaa inashuka chini mpaka nikamate. Akamwambia fa anta laysa mina man yafaluhu khuyalaa, alimwambia kama qala nabii kwamba wewe hutohesabiwa kwenye makosa kwa sababu wewe si katika wale wanaovaa kwa kiburi. Tunaelewa kuzuia. Kwa maana hiyo, kama ingelitokea sana Abubakar Siddiq anavaa ile nguo yake kwa kiburi, hapa ndo angeingia kwenye matata. Mzee wako hata kanzu kama itarefuka ikawa ndefu sana, unaingia kwenye matata kwa kiburi. Suruali yako yenyewe kama utakuwa unaivaa suruali inaburuzika chini inabeba uchafu kwa kiburi, unaingia kwenye matata. Lakini kama unavaa kama babako, unaikunja suruali au unatembea nayo kiasi kirefu, unaiachia haibebi uchafu na huna lengo la nia yako ya kiburi, huu haramu unatokea wapi? Kwa taharimu libasi, uharamu wa kuvaa nguo ndefu unategemea nia yako ya kiburi. Hata ukivaa nguo ndefu hakuna shida, maadamu huna kiburi kwenye sawa kuvaa kwako. Unaelewana hapo? Kwa hiyo tusianze kuambizana kwamba hii haifai, unavaa nguo ndefu. Shekhe ni Mtume ndiye aliyekufundisha haya. Wewe unakuwa na mabango ya kuambia watu kwamba wanaenda motoni kwa sababu ya kuvaa nguo ndefu na hawana kiburi. Huo moto ni wa nani? Tafikiri moto anamilikia na bibi yake, mtu anayekwambia kitu kama hicho. Wanaambia haya, mtoto wangu mjukuu, nenda akamwambie, alafu moto mimi nitauingiza.